Zijazo. Hali ya timu kiujumla ni nzuri. Timu imefika leo kutoka Morogoro na tayari iko kambini kwa ajili ya matayarisho ya mwisho kwa ajili ya mchezo hapo kesho. Taarifa za jana kutoka CAF zilitufikia kwamba wachezaji wetu wanne hawatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu ya kutumikia adhabu. Kevin Yondani, Obrey Chirwa, Saidi Juma Makapu pamoja na Papi Kabamba. Kuna utata kidogo kwenye taarifa ya CAF. Tumewaandikia barua kupitia TFF kujaribu kuwaelezea tukio halisi au matukio halisi yalivyokuwa kuhusiana na mchezaji Kevin Yondani, kwa sababu kumbukumbu zetu kwenye club zinaonyesha kwamba ana kadi moja ya njano. Kwa hiyo barua tayari ishakwenda, lakini mpaka muda huu bado hakujawa na majibu yoyote kutoka CAF, na tumewasisitiza kwamba tunahitaji washughulikie hili jambo haraka ili mchezaji aweze kupata nafasi ya kuitumikia timu kwenye mchezo hapo kesho. Kwa bado tunaendelea kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kuwakosa wachezaji wanne si jambo zuri, kwa maana ni wachezaji muhimu kwenye timu. Timu yetu ina wachezaji 30. Wapo ambao wanaweza kupambana kwa niaba yao, lakini mwisho wa siku kuwakosa wachezaji wanne inakuwa sio jambo muhimu au inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba jambo linashughulikiwa na linafikia tamati. Kulikuwa na utata pia kwenye taarifa kuhusiana na mwalimu Noeli Mwandila. Wote tunakumbuka kwenye mchezo tuliocheza Gaborone Botswana, mwalimu Shadrack yeye ndo alitolewa kwenye benchi la ufundi kwa maana ya kwenda nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani kuna mkanganyiko wa taarifa iliyowafikia CAF kabla hawajatoa hiyo adhabu. Kwa hiyo tumewasilisha hili kwao pia walishughulikia na kuliweka sawa kuhakikisha kwamba tukio halisi linaeleweka na linaonekana ili kila jambo liende sawa sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia, kuwataarifu wanayanga na wapenda mpira wote, kesho ni siku yetu, ni siku muhimu, watu wajitokeze viwanjani kwa wingi. Kiingilio kitakuwa ni 15,000 kwa VIP A, 10,000 VIP B na C, na 3,000 kwa mzunguko. Ni kiingilio ambacho kinamwezesha mtu yeyote kufika uwanjani. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu. Timu inahitaji mashabiki, mashabiki wanahitaji timu. Sehemu pekee tunapokutana ni uwanjani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakumbusha na kuwaomba kwamba wanatakiwa waje kwa wingi kuhakikisha timu inapata hamasa ili iweze kupata matokeo mazuri. Mengine ya kiufundi, Mwalimu Shadrack Nsajigwa yupo hapa atatueleza, na wakati tunaendelea wenzetu wa Walaita Ditcha watakuwa wako hapa na wao watueleze jinsi gani wamejiandaa na mchezo.